Kumbuka kuwa kwenye maisha ambayo tunaishi, kuna jambo ambalo kila mmoja analihitaji. Na moja ya jambo ambalo kila mmoja anahitaji apate hekima. Kwa sababu hekima ni uwezo wa kuamua maamuzi sahihi, kwa wakati sahihi na sehemu sahihi. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuamua maamuzi sahihi, basi una uwezo mkubwa wa kupata majibu sahihi katika maisha yako. Sasa kuna aina kubwa mbili za hekima. Kuna hekima inayopatikana kwenye vitabu na pia kuna hekima inayopatikana kwenye maombi. Sasa kuna hekima inayopatikana kwenye maombi. Sasa hekima inayopatikana kwenye maombi, hiyo ndiyo adimu sana na hiyo ndiyo yenye uwezo mkubwa wa kuleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Ndiyo yenye uwezo wa kuleta matokeo mazuri sana katika maisha yako. Ndio maana watu ambao huwa wanapata hekima yao binafsi, hao wana uwezo wa kufanikiwa kwenye shughuli zao kirahisi na kiwepesi. Lakini ukikosa hii hekima, basi kuna mambo mengine utashindwa kuyaamua. Ni vizuri sana kupata hekima inayotokana kwenye vitabu, lakini ni vizuri sana kupata hekima inayotoka kwenye maombi.